Hello guys, karibu tena katika channel yako hii ya Big Talent TZ kuendelea kupata updates zinazohusu masuala ya tech pamoja na kuelekezana masuala ya YouTube, website mbalimbali pamoja na kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze unawezaje kukipata kifaa chako, nikimaanisha simu yako ya smartphone ambayo imepotea kwa kutumia Android Find My Device. Hii ni moja kati ya njia ambayo watu wengi wamekuwa wakitumia ili kukipata kifaa chao kwa kuseti kitu ambacho kita connect na hiyo simu ambayo tayari imeshapotea. Huenda katika simu yako wakati umejisajili ukawa umetumia namba yako ya simu katika kujiunga na Gmail account, au ukatumia ile Gmail account ukawa bado ipo katika ile simu haijaondolewa. Kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi wewe kukipata kifaa chako. Unawezaje sasa kuseti ili kifaa chako kipatikane endapo utakuwa umekipoteza? Utabonyeza sehemu ya Google search hapo. Katika sehemu ya kusearch hapa andika, unaweza ukaandika find my device au ukaandika Android find my device, ndipo viunganishi vitakuja kwa haraka zaidi. Kama unaweza kuona hapa juu imeandikwa find my device, unabonyeza eneo hilo hapo. Hii ndio setting ambayo sasa ukiingia ndani yake unaweza ukaona ufanye nini ili kifaa chako kipatikane. Kama unaweza kuona hapo imeandikwa, imekwambia find my device, find lock, erase or place a sound on any lost Android device, locate your lost Android device and lock if until you get it back. Anakwambia utakapoingia katika hii sehemu hapa, ingiza email yako ambayo umejiungia ambayo bado ipo katika ile simu. Itakuwa inaweza ikakusaidia wewe ukafuta kila kitu ambacho kinakuhusu wewe katika ile simu, au una uwezo wa kulock ile simu, yani Android yenyewe ikajilock, au vile vile inaweza ikaplay alarm. Yote machaguo hayo unaweza ukayafanya. Ikaplay alarm ambayo itakuwa inaita muda wote, na location utakayopewa sasa wewe ukisogea eneo hilo utaisikia ile alarm, kwa utajua kabisa kifaa changu kipo sehemu gani. Kwa hiyo alarm itakuwa inalia kwa nguvu na hataweza kuifunga. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili anakuambia lock your lost or stolen Android device without signing in. Hapa chini unaweza ukailock hiyo simu ambayo imepotea bila kutumia ku sign in. Hapa unaweza ukatumia namba yako ya simu with just phone number. Hapa utaingiza namba zako za simu sasa ambazo utatumia katika kujiunga na email katika ile simu ambayo imepotea. Kama unaweza kuona hapa chini umekuwekea picha ambayo inaonyesha mtu anaibiwa simu. Kwa hiyo ni njia rahisi ambayo unaweza ukaipata simu yako, au unaweza ukapata kifaa chako ambacho kimeibiwa ambacho kinatumia Android version, ili uweze kukipata kwa urahisi kwa kutumia njia hizi ambazo nimekugea. Kwa hiyo utaingia maeneo haya na ukapata usaidizi mkubwa sana. Hapa nimekupa tu maelekezo kwa sababu mimi kifaa changu hakijaibiwa, kwa hiyo siwezi nikaingia kwa sasa hivi, lakini ni njia rahisi ambayo watu wanaitumia na wanaweza wakapata kifaa chao. Njia nyingine ni ya kutumia application hii hii ya Android Find My Device. Utakapokuwa umetoka umerudi nyuma hapa, utaona kuna sehemu imeandikwa Google Find My Device, Google LCC. Hii ni kiunganishi ambacho kitakupeleka moja kwa moja katika Google Play Store ili kupata application ya Find My Device. Kama unaweza kuona hii ndio application yake na ina MB 5 tu, unaweza ukainstall baada tu ya kuwa umepoteza hiyo simu yako na install katika simu nyingine, na utakuwa unaona hapa jinsi gani inafanya kazi application ili kupata kifaa chako. Unaona hapa inakuelekeza utakapokuwa umeshajisaini, utaona map kama hivyo na kuattach kile kingola ili simu yako iwe inagonga alarm endapo itakuwa tayari imeshapotea. Kwa hiyo unaweza kuona hii application jinsi gani inaweza ikafanya kazi. Ni moja kati ya njia ambazo nimekuelekeza jinsi gani unaweza ukapata kifaa chako. Nimekueleza nyingi na hii ni mojawapo ambayo watu wanaitumia. Yes, naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kupata updates za mambo ya tech kama haya kila wakati. Nikuage tu kwa sasa, see you next time.